Nilikuwa nimechoka mpaka sasa nitakufa. Nikarudi nyumbani. Usiku mamangu akanipigia simu. We nani, we mama, usiku kwa kama saa 6. Hapa nyumbani kuna mtu kaja. Nani? Kuna mtu kaja mida kama ya saa 5 hivi na nusu. Kuna mtoto ameletwa. Wanasema ni mtoto wako, sijui. Sasa si hatujaelewa elewa ni mtoto wako yupi. Kwanza lile tukio la damu, mama aliambiwa tu nimezaa damu, akuonekana mtoto. Kwa mama akashangaza, kuna mtoto amemleta hapa nyumbani, ameletwa mtoto na mtu ambaye hatumjui sisi. Usiku ameletwa mtoto wa kiume. Wanasema anaitwa, wewe mtoto ulimzalia wapi? Mimi nikamwambia mtoto anaitwa mtoto gani? Mimi sijui, wala mimi sina mtoto anaitwa, naye mtoto anaitwa. Kwa mimi sina mtoto anaitwa. Kuna mtoto ameletwa hapa nyumbani. Nikamwambia mama, kweli unaongea kweli? Ananiambia kuna mtoto ameletwa hapa nyumbani usiku. Sikulala kweli. Nikampigia simu mchungaji, simu ikawa inaita apokee. Simu inaita apokee. Nikasema mimi nitamtafuta mchungaji asubuhi. Asubuhi nikaamka nikamwambia anko, naomba niende nyumbani kwa sababu kuna taarifa nimeambiwa kuna mtoto ameletwa, sijui ni mtoto wa nani. Mama ananiambia kwamba yule mtu amemleta pale nyumbani mtoto amesema mtoto ni wa kwangu. Sijui. Anko akanipa shilingi 10,000, nenda nyumbani. Nikapanda gari nikaenda nyumbani. Kufika kweli nikamkuta mtoto. Mtoto kwa sababu mimi sikumuona. Yaani ni kitu kwanza ambacho mimi hata sielewi, yaani si bado sijaelewa. Yaani mtoto alivyo huyu na ndivyo yule mtoto anavyofanana. Yaani sijui, yani nilifika nikabaki na shangaa. Huyu mtoto kwa sababu mimi nilizaa, nilijifungua kweli, nilijifungua nakumbuka nilijifungua. Kwa sababu kuna mazingira ambayo wao walinitengeneza wao nisikumbuke ili wamchukue mtoto nafikiri. Nimekuja kupata fahamu na naona damu, yani damu kwamba umezaa damu hizi hapa, na nilipelekwa hospitali kwa kwamba tayari umeongezewa, ulipoteza fahamu baada ya kuwa tumekuambia hauna mtoto nini na nini. Nikamwambia mimi sijui. Mama akaniambia huyu ni mtoto wako. Nikamwambia sijui, lakini sijui kwa sababu mtoto alichukuliwa na waliomchukua ni watu ambao alichukuliwa, lakini niliambiwa ni damu. Sijui aliyemchukua ni nani. Labda hawa ambao waliokuwa wanapambana na mimi ndio watakuwa walikuwa wamemchukua mtoto, lakini mtoto mbona anafanana na mtoto wangu? Mimi sijui kinachoendelea ni kitu gani. Mama akaniambia basi tuombe. Tuombe kwa ajili ya huyu mtoto. Kama kuna vitu ambavyo wamevileta vya mazingira hapa nyumbani vitashindwa. Yaani vitashindwa kwa sababu mimi namwamini Mungu. Mimi namwamini sana mama yangu. Yaani mama yangu amesimama. Yaani sijui niongeaje. Ananiambia mimi naomba kama ni kitu ambacho kimeletwa ambacho sio mtoto, tumeletewa maluelue, yani hatokaa hata kidogo. Maombi yalifanyika wakati nilimkuta na mdogo wangu wa mwisho kutoka Morogoro yupo, walifanya maombi pale ya ajabu, yani kama vile yanafunua ardhi. Waliomba, waliomba, waliomba kama masaa 6. Tunaomba kama ni mtoto kweli na aendelee kuishi. Lakini kaa sio mtoto apotee, hatutaki kumuona. Mtoto wangu yupo. Mtoto wangu yupo, yupo kabisa, ni wa kwangu. Ni wa kwangu, yani sijui nisemaje. Yani siwezi nikaelezea kwa hichi kitu ambacho kilichotendeka kwanza kwangu, kwa sababu Mungu amenirudishia mtoto wangu. Ameniletea mtoto wangu, ninaye mpaka hapa kwa mjomba wangu, ninaye mtoto. Nilikuja naye, yupo nyumbani kwetu hapo kwa mjomba. Japo nilipanga nimlete kanisani ili mchungaji naye ampe jina, kwa sababu ni mtoto wa historia. Ili watumishi wa Mungu watoe jina. Wao walitoa jina lao kwa sababu mama anasema walimleta na kadi ameandikwa, lakini nikasema mimi sitokubali jina lao. Mimi nitampeleka kanisani, wachungaji watatoa jina la kwao, kwa sababu ni mtoto ambaye atasimama kama nabii. Yani sijui niongeaje kaka. Kwa hiyo nitamleta kanisani. Nimemwambia mchungaji kwa kitu ambacho tulichokiomba, akaniambia niko safari. Baada ya kuwa ametokea mchungaji alikuwa yuko Mwanza, alikuwa yuko sijui sehemu na Mwanza. Nikawa nimemwambia mtoto wangu amekuja, nimepigwa simu nyumbani mtoto wangu kaja, lakini nimemfuata. Akaniambia utamleta kanisani nikirudi kutoka Mwanza. Sijafanikiwa kwenda kwa kweli, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nina furaha mpaka nimekuja kutafuta namba za ushuhuda. Nikasema mimi kwa kweli kwa hichi kitu kwanza alichonifanyia Mungu ni cha ajabu. Yaani sijui furaha nilioje, kwa sababu kwanza ni mtoto ambaye nilikuwa nikikaa nikifikiria, kwa sababu wengine walikuwa wanaongea, yawezekana ni muongo, alikuwa hana hata mimba. Yawezekana sio kweli, yawezekana amempeleka huyu dada ni Freemason, kwa sababu hata kwa na mume wangu alikuwa ananiita majina hayo. Ni Freemason huyu dada, ana mapepo. Yani hata watu ambao tunaoongea nao ni mapepo, hao mapepo wenzake. Mwanangu ulioa pepo, ulioa ibilisi, ulioa Freemason kabisa, watakuwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenitoa kwenye majina ambayo tayari nilikuwa naitwa mimi Freemason, mimi shetani, mimi ibilisi. Yani namfurahia Mungu kwa kuwa ameniletea mwanangu.
Yani namshukuru Mungu kwa hilo zaidi, yani sana, si yani fulani nilionayo sijui itaisha lini kwa kweli kaka, sijui.
Sasa turudi kwanza pale kwenye kanisa. Mchungaji alikwambia kwamba kwanza mnaanza na ile la mtoto na mtoto tayari amepatikana. Kingine ambacho mlikuwa mnafuata kitu gani baada ya hapo?
Tulichokuwa tunakifuata, tunaomba kwa habari ya Esther kurudi, yani arudishwe Esther mwenyewe ambaye alikuwa anafahamika nyumbani. Kwa sababu mchungaji aliniambia hapo unaenda, yani kwanza mimi najua siongei na Esther. Yani mimi najua siongei na Esther kabisa. Kwanza tuombe kwa habari ya mtoto. Tukishamkomboa mtoto aliko, tutashughulika na Esther aliko. Sasa nilivyoona mchungaji amekuwa na mambo mengi, naweza nikawa nampigia simu yuko busy na nini, lakini tumeendelea na maombi. Nikaja nikamtafuta mchungaji huku wa kanisa la hili, nikamtafuta mtumishi. Kwanza siku nilikuwa nasikiliza habari na msichana wa kazi wa anko. Nilikuwa nasikiliza mahubiri. Nikasikiliza kwamba kwa kwanza nilimtumia message, mimi nina changamoto 1 2 3, akaniambia njoo kanisani. Nikamwambia ni wapi? Akaniambia wewe panda boda boda watakuleta utanikuta kanisani. Nikaja nikafika nikamuelezea, akaniambia yani hili jambo dogo sana. Yani jambo dogo sana kwa Yesu. Unamwamini Mungu? Nikamwambia ninamwamini. Sikumwambia habari ya mtoto kwamba mtoto wangu ameletwa. Akaniambia Mungu anafanya. Yani anakwenda kukuheshimisha mpaka utabaki utashangaa. Njoo kwenye ibada ya Alhamisi. Siku aliomba kawaida tu, sana kawaida. Akaniambia mimi wala sishughulikage eti ili niombe mpaka jasho litoke. Hamna, tuombe. Kaomba na mimi, akaniambia rudi nyumbani. Alhamisi njoo kanisani. Kaja Alhamisi, sikuanguka na mapepo. Kaja Alhamisi akaomba na mimi kwa sababu niliwahi saa 7, akaomba na mimi. Baadaye akaniambia